Dayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Abu Hagrid TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Mpaka sasa hivi mradi umefikia wakulima wapatao 1053 moja kwa moja. Lengo letu lilikuwa ni kufikia angalau wakulima 720, lakini tumefikia 1053. Hivyo mradi umevuka lengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa pia na uanzishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa. Tunatumia mfumo wa VSLA, Village Savings and Loan Associations, ambapo hadi sasa tunavyo vikundi 16 vyenye jumla ya wanachama 287 na hisa zao kwa ujumla zinapata shilingi milioni 48. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya wakulima 352 wakiwepo wanaume 157 na wanaume 190 na wanawake 195 wameweza kufuzu na sasa wanastahili kutunukiwa vyeti kwa kutimiza malengo waliojiwekea, ambayo ni kutekeleza kwa ufanisi teknolojia mbalimbali, na kila mmoja alipaswa kutekeleza si chini ya teknolojia mbili ili aweze kufuzu, lakini vile vile alipaswa kufundisha wakulima wasiopungua watatu ili aweze kufuzu na kupata cheti siku hii kama namna ya kumpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Lakini vile vile tunao wakulima vichocheo 25 ambao wamefuzu na leo hii wanastahili kutunukiwa vyeti kwa kutambua kazi yao nzuri na mchango wao katika maendeleo ya kilimo. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wakulima 352 ambao leo tutakuomba uwakabidhi vyeti ni kati ya wakulima 553 ambao ni wanavikundi waliotarajiwa waliopewa fursa hii au waliokuwa na fursa hii ya kuweza kufuzu siku ya leo na kupata vyeti. Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 50 ya wakulima ambao wameweza kufikia malengo waliojiwekea awali.
Mradi huu umejikita zaidi kwenye elimu. Unapompa mtu elimu unakuwa umempa mtaji wa kudumu, tofauti na unapompa mtaji wa rasilimali nyingine. Na hili tumejionea wenyewe. Nilipoongea na mkulima mmoja pale Changarawe, nadhani anaitwa Kweka kama namkumbuka, nadhani atakuwepo hapa. Nilipomuuliza tu faida ya kwanza ya mradi, akaniambia elimu. Hakusema mbuzi wala kuku wala ile migomba. Cha kwanza kabisa akasema faida yake ni elimu. Kwa hiyo lile ni jibu ambalo lilinipa faraja kujua kwamba kweli malengo ya mradi yamewafikia wakulima na hii itafanya mradi huu kuwa endelevu. Lakini pia mradi huu umekuza watu wanaoitwa wakulima vichocheo. Kwa hiyo watakuwa wakileta uchochezi lakini wa kimapinduzi ya kilimo, na hii pia itafanya mradi huu uwe endelevu na hivyo tuweze kuondoa haya matatizo yanayotusibu ya njaa na umasikini. Mradi huu umehakikisha kwamba wakulima na wafugaji wanamiliki miradi na kujisikia ni ya kwao. Kwa hiyo sio ile miradi ambayo kwamba mfadhili na mtekelezaji akiondoka na mkulima naye anasema ah, bwana huu mradi watu wa SUA sasa wamemaliza wameondoka. Lakini mfumo uliotumika hapa ni kwamba hata sisi tukiondoka, hata wahitimu wakihitimu leo, hii miradi inabakia kuwa mali ya wakulima na kutokana na msingi ambayo imetengenezwa. Lakini pia wakulima na wafugaji wanapata fursa ya aina ipi ya teknolojia ya kuchagua. Tumemwona mkulima mmoja pale anaitwa Bi Rose Fabian kwa mfano. Nilimuuliza pale, wewe umechagua zipi? Akasema yeye amebeba kapu lote la teknolojia kwa sababu yeye analimudu. Kwa hiyo ni fursa, hakuna mtu alomzuia, hakuna mtu alomlazimisha, lakini akaona akichukua mbuzi, kuku, miogo atapata tija kubwa. Kwa hiyo akalibeba lile kapu lote la teknolojia, ambao ni mfumo mzuri kwa manufaa yetu sote, kwa sababu unafanya kitu bila kulazimishwa. Lakini tumeongea na mkulima pale, ndugu Mloka, akatueleza jinsi gani walivyotafiti teknolojia tatu mpaka kufikia ipi na wafaa. Kwa hiyo alikuwa na teknolojia pale, akatuambia kwamba walikuwa na mbegu 9, wana jembe la Mzambia, wanafunga tuta na wakazitathmini. Lakini mwisho wakachagua teknolojia mbili wao wenyewe, sio kwa ajili ya labda msukumo wa watafiti ambao walikuwa pale. Kwa hiyo hii inafanya kwamba huu mradi kwa kweli utakuwa endelevu.
Tumesikia hapa kwenye risala kwamba hivi si tu vikundi vya kilimo bali pia wameunda vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa. Na tunaelewa kabisa moja ya changamoto kubwa ni upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kupata pembejeo za kilimo. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kuwepo na vyama hivi mkulima ataweza kukopa pale ambapo anakuwa hana uwezo wa kupata pembejeo na baadaye akarejesha pale anapokuwa amepata mavuno yake.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.